Majira yale yale. So this is a pattern
Sasa ilikuwa ni kitu ambacho kina majira na nyakati au sheria,
that Herod persecuted the church.
kwamba majira yale yale Herode akaanza kulitesa kanisa.
And this was the time actually of church persecutions.
Sasa haya yalikuwa ni majira ya mateso kwa kanisa, na hii ilikuwa ni majira ya
For the fifth time. Fifth time.
ilikuwa ni mara ya tano
Starting from the time they did miracles, persecution of the church started.
kuanzia pale walipoanza kufanya miujiza, mateso ya kanisa yakuwa imeanza kuanzia kwa Petro, Yakobo na Yohana,
Starting with Peter, James and John. Then chapter 7 of the same book, Stephen.
sura ya 7 kitabu hicho vile vile.
And you see Paul, who by that time was Saul,
Unaona wakati wa Paulo akiwa ni Sauli alikuwa akilitesa kanisa.
persecuting the church. Now at a certain time, Herod again rose to the church.
Sasa kulikuwa na majira fulani Herode naye akainuka kulitesa kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 2.
Mstari wa pili,
Acts of Apostles chapter 12 verse 2.
Matendo ya Mitume 12:2.
Then he killed James, the brother of John, with the sword.
Akamuua Yohana, Yakobo ndugu yake na Yohana kwa upanga.
And Peter was imprisoned.
Na wakati wa Petro naye akakamatwa akawekwa gerezani.
Verse 3.
Mstari wa 3,
Peter, and because he saw that it pleased the Jews, he proceeded further to seize Peter.
kwa sababu aliona imewapendeza Wayahudi baada ya kumuua Yakobo, akamkamata na Petro naye.
It was a season of persecution.
Yalikuwa ni majira ya mateso.
Apostles were under limitations.
Mitume walikuwa chini ya vizuizi.
And James now is killed.
Sasa Yakobo akauawa.
Peter is now imprisoned.
Sasa Petro na yuko gerezani.
Imprisoned under four different groups of gatekeepers.
Gerezani, amewekwa gerezani. Sasa kulikuwa na walinda malango aina nne za walinda malango.
Four different kinds of gates and four different groups of gatekeepers.
Kulikuwa na aina nne za malango na aina nne za walinzi wa malango hayo.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you understand?
Je, unaelewa?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And Peter was bound in his feet and his hands.
Sasa Petro akiwa amefungwa mikono na miguu
That no productivity.
kwamba asiweze kufanya chochote.
No productivity in your hands.
Hakuna uzao matokeo, hakuna uzao kutenda kazi, na miguu yako hakuna kwenda mbele.
No productivity. And your feet, no expansion. You cannot go and preach the gospel of Jesus.
Huwezi kwenda kuhubiri injili ya Yesu.
We now limit you.
Sasa hiyo inakuzuia.
We now limit you.
Sasa tumekuzuia, tumekufunga Petro
We bind you, Peter, under some types, some different groups of gatekeepers.
na chini ya aina nne za walinda malango.
If there is a spirit of limitation in your family,
Kama kuna roho ya vizuizi katika familia yako, sasa siku zote watakuwepo malinda malango wa kiroho ambao wanahakikisha kwamba hauvuki vile vizuizi,
there is also a spiritual gatekeeper that makes sure that you do not pass that limitation. That makes sure that you do not cross that line.
wanahakikisha kwamba hauvuki ule mstari.
You will try and try and try.
Utajaribu na kujaribu na kujaribu, lakini roho ile ile ambayo ilimzuia baba yako, ambayo ilimzuia mama yako, itainuka tena majira yale na itajaribu kukuzuia na wewe, ili wewe usiende mbele.
But the same spirit that limited your father, that limited your mother, will rise again in the same season and attempt to limit you, that you may not expand. And as we are continuing with this conference,
Sasa tunapoendelea na kongamano ile,
these spirits will be loosened, will be loosened, will be loosened.
hii roho itakuwa inakuachilia, inakuachilia.
As you hear the word of God, the Spirit of God shall come upon you mighty.
Unapolisikia neno la Bwana, Roho wa Bwana atakuja juu yako kwa nguvu.
The Spirit of God shall come upon you mighty.
Roho wa Bwana atakuja juu yako kwa nguvu.
And this Spirit of God upon you is the one that transforms you, will make you someone else, will make you someone unstoppable.
Na hii roho ya Bwana juu yako ndio itakayokubadilisha, itakufanya kwa mtu mwingine, itakufanya mtu asiyezuilika.
Last year you were unstoppable,
Mwaka jana ulikuwa ni hapa, lakini mwaka huu roho ile ile itajaribu kuja kwako
but this year, the same spirit will try to come to you and attempt to resist you.
na itajaribu kukuzuia,
But it finds you that you are fortified.
ili kukuzuia usiweze kuja,
It finds you that you are fortified now.
kwamba sasa Sasa wewe umetiwa nguvu.
You are now fortified in the name of Jesus.
Wewe sasa umetiwa nguvu katika jina la Yesu.
That you are fortified by the Spirit of God.
Kwamba sasa umewezeshwa na Roho ya Bwana.
The Spirit will attempt to bind your productivity.
Roho ile itajaribu kuzuia usiweze kufanya chochote.
The Spirit will try and try and try to limit your expansion, that you may not expand, that your cause may not be established.
Ile roho itajaribu na kujaribu ili kuzuia usipanuke, ili usiweze kupanuka, ili mipaka yako isiweze kufunguka.
But this time, it meets a person with the spirit that is the spirit of spirits.
Sasa majira haya, sasa majira haya inatakiwa mtu mwenye roho.
The Spirit meets you with the spirits of spirits, all spirits.
Sasa roho ile ya Bwana inakuja inakutana na zile roho.
I say there is a spirit that is above every other kind of spirit.
Nasema kuna roho iliyo juu ya roho zote.
That spirit is upon us in the name of Jesus.
Hiyo roho iko juu yako katika jina la Yesu.
That spirit is upon us in the name of Jesus.
Hiyo roho iko juu yetu katika jina la Yesu.
That spirit of the Lord is upon us.
Kwamba roho wa Bwana yu juu yetu.
The Spirit of the Lord, I say, is upon you.
Roho ya Bwana inakuja juu yako na inakupaka mafuta.
And he has anointed you. He's anointing you with the oil.
Inakupaka na mafuta.
You know the book of Micah chapter 2 verse 13.
Unajua kwa kitabu cha Mika
Chapter 2 verse 13 talks about God who is able to break everything.
mstari wa pili, sura ya pili mstari wa 13. Anasema avunjaye ametangulia mbele yako.
Yeah, good.
Sasa hiyo roho
That comes and break captivity of his people.
inakuja inavunja mipaka,
That comes and break limitation of his people.
inakuja inavunja vizuizi vya watu.
I declare and declare now in the name of Jesus
Hiyo roho ije juu yako katika jina la Yesu.
that may you arise by the Spirit of God.
Utainuka kwa roho wa Bwana katika jina la Yesu.
May you arise spiritually in the name of Jesus.
Uinuke katika jina la Yesu kwa roho wa Bwana.
By the Spirit of God. May you arise mentally in the name of Jesus.
Uinuke kiakili katika jina la Yesu kwa roho wa Bwana.
By the Spirit of the Lord. May you arise financially in the name of Jesus.
Uinuke kifedha katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Shout amen, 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 amen.
Sema amen, amen, amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
These are some basic characteristics of limitations.
Sasa hizi ndizo tabia za roho za vizuizi.
Now, there are some 2 to 3 indicators that indicate that there is a limitation.
Sasa kuna vielelezo kama viwili vitatu ambavyo vinatuambia kuna vizuizi.
Whenever you have this indicator,
Unapokuwa na aina hii ya hizi ndio kama taa
these are the alarms. They remind you that there is a limitation.
zinakukumbusha kwamba kuna kizuizi.
Whether it is coming soon, whether the limitation is coming soon, or has already arrived.
Vinapokuja mara, kama vizuizi vinakuja na tayari au vimefika.
And number one is the loss of your peace.
Ya pili, kukosa amani.
Number one indicator of limitation is the loss of your peace.
Kielelezo cha kwanza kwamba kuna kizuizi ni kukosa amani.
You feel as if there is something that is missing.
Unaanza kuhisi kwamba kuna kitu kinakosekana, kuna kitu nimekipoteza, kuna kitu ambacho maybe naenda kupoteza.
There is something that I have lost. There is something that I'm about to lose. The Spirit of the Lord is trying to trigger you.
Roho ya Bwana inaanza kukuchochea ndani kwamba amka, amka, amka.
That wake up, wake up, wake up, wake up, wake up. The devil is at near.
Shetani yuko karibu, shetani yuko karibu.
The devil is at near. You lose your peace.
Unaanza kupoteza amani.
You know, the Bible talks about the peace of the Lord.
Unajua Biblia inaongelea amani ya Bwana,
That the peace of the Lord that surpasses every knowledge
kwamba amani ya Bwana ipitayo akili zote itahifadhi roho zetu.
is sustaining us. Is sustaining our spirits.
Huwa inahifadhi mioyo yetu, inahifadhi mioyo yetu, inahifadhi roho zetu.
Is sustaining our souls. Is sustaining our spirits. When you lose your peace, the peace that we are given by the Holy Ghost, this is an indicator that trouble is coming, trouble is coming.
Unapopoteza amani, amani ambayo umepewa na Roho Mtakatifu, sasa hiyo ni ushahidi kwamba kuna tatizo linakuja.
Wake up, wake up, wake up.
Amka, amka, amka.
Again in the book of Acts chapter 12,
Na tena kitabu cha Mitume sura ya 12,
the Bible says that when Peter was imprisoned,
Biblia inasema Petro alipokuwa gerezani,
there were some church folks.
sasa kuna makanisa
They lost their peace.
kuna makanisa yalikosa amani.
Kuna kanisa, watu wa kanisa walipoteza amani. They used to pray maybe for 1 or 2 hours.
Kuna watu wa kanisa walikuwa wamezoea kuomba au masaa mawili au matatu.
But Peter now is imprisoned.
Sasa Petro yuko gerezani na kesho ataachiliwa, lakini anaenda kuuawa.
And tomorrow he'll be released. But he's going to die. And the Spirit of the Lord troubles them, making sure that there is no peace in them.
Sasa Roho wa Bwana akaanza kuwasumbua, wakaanza kupoteza amani na wakaanza kuomba, wakaanza kuomba, Wakaendelea kuomba na mambo yakaanza kubadilika katika ulimwengu wa roho.
And they started to pray. Started to pray. Continue to pray. And things started to change in the spirit realm. Things started to change in the realms of the spirit.
Mambo yakaanza kubadilika katika ulimwengu wa roho.
And the Bible says that the angel of the Lord appeared.
Na Biblia inatuambia malaika wa Bwana akainuka, akaingia gerezani na akamfungua Petro kutoka gerezani.
And he entered into the prison and delivered Peter out of the prison. No peace. They prayed with no peace, no peace, no peace, no peace.
Walipoteza amani wakaomba.
The Bible says in Isaiah chapter 62,
Biblia inasema katika Isaya 63,
62 verse 7,
sura ya 63 mstari wa 7.
62, 62 mstari wa 7, that I have set watchmen.
62 mstari wa 7.
That I have set watchmen upon thy walls, O Jerusalem.
Kwamba nimeweka walinzi katika kuta za Yerusalemu.
And they shall never hold their peace.
Hawatatulia.
They shall never hold their peace.
Hawatatulia wala kunyamaza.
They shall never hold their peace until God answers their prayers.
Hawatatulia wala kunyamaza mpaka Mungu amejibu maombi yao.
They shall never be silent until God arises and he breaks their limitations.
Hawatanyamaza mpaka Bwana ameinuka na kuvunja vizuizi vyao.
Until God arises and he manifests himself as Jehovah.
Mpaka Mungu ainuke na kujidhihirisha kama Yehova.
I have set watchmen upon you.
Nimeweka walinzi juu yako.
I have set you where the you my watchmen.
Nimeweka walinzi vijana.
They shall never have peace.
Hawatakuwa na amani.
They shall never ever have peace, have peace, have peace.
Hawatakuwa na amani kabisa.
You lose something, feel as if there is something missing.
Unaanza kuhisi kwamba kuna kitu kinakosekana ndani yako.
If there is no power of God in me,
Ninahisi hakuna nguvu ya Mungu ndani yangu.
I need spiritual guidance.
Ninahisi kwamba nahitaji uongozi wa kiroho.
I feel as if I need divine wisdom.
Nahisi kama nahitaji hekima fulani.
I feel as if I need something from God.
Ninahisi kama nahitaji kuwa.
And sometimes you may feel that this is not who I am.
Sasa kuna wakati unaanza kuhisi kwamba huyu sio mimi ambaye nimesema.
This is not me. This is not me. I was not.
Huyu sio mimi.
No, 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 no. It cannot be me.
Hapana, huyu hawezi kuwa mimi.
It cannot be me.
Haiwezi kuwa mimi.
You feel the Spirit of God is trying to move you to move.
Unaanza kuhisi Roho Bwana anaanza kukuondosha, anaanza kukupa msukumo.
That is number one indicator.
Sasa hicho ni kielelezo cha kwanza.
That is, he wants you to arise to a unique nature,
Anataka uinuke na katika hali yako ili uweze kuinuka katika hali yako halisi.
to your original nature. Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
Do you understand?
Vijana tunaelewa.
Number two indicator is loss of people.
Sasa kielelezo cha pili ni kupoteza watu.
Suddenly,
Ghafla
no one is accompanying you.
hakuna anayekuunga mkono.
Do you remember that time that Jesus was about to go to the cross?
Unakumbuka wakati Yesu alipokaribia kwenda msalabani?
The Bible taught that his disciples left him.
Biblia inasema kwamba wanafunzi wake walimkimbia.
Same disciples moving together, day and night, traveling together, but at that time, no one to accompany him
Wale wale wanafunzi walikuwa wanaenda naye pamoja usiku na mchana, wanasafiri wote, lakini majira yale hakuna wa kumsaidia wala kumuunga mkono isipokuwa Petro peke yake.
except Simon, the one who helped to carry his cross.
Yeye ambaye yule Petro, yule Simoni Mkirene aliyemsaidia kubeba msalaba.
Simon. But all his disciples have left him.
Lakini wanafunzi wake wote walimkimbia.
You know, when God loves you,
Unajua Mungu anapokuwa amekupenda anakupa zawadi ya watu.
he gives you the gift of people. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, you may be seeing some people helping you today,
Unaweza ukaona kuna watu wanakusaidia leo,
but at the time of your rise,
lakini wakati wa kuinuka fulani,
at the time that God wants to expand your territories,
wakati Mungu anataka kupanua mipaka yako, wale wale marafiki uliokuwa nao wanaanza kukukwepa.
same friends you had, no more. And number three indicator
Sasa kielezo cha pili
is the loss of your passion.
ni
Your passion.
kupoteza ule msukumo ulionao.
Loss of your zeal.
Unaanza
Loss of your anger.
kupoteza ile njaa.
Again, referring to Jesus.
Nikienda kwa Yesu,
The time that he was about to go to the cross.
wakati ambao alikuwa amekaribia kwenda msalabani,
Again, he lost the zeal for the cross.
sasa akaanza kupoteza ule msukumo, ile hamu ya kwenda msalabani.
Lost the passion.
Akaanza kukosa kabisa ile,
And trying to beg God that, God, if it is possible, please don't let me go there.
akaanza kumwomba Mungu kwamba kama inawezekana aukwepe ule msalaba.
Lost the passion.
Akaanza kukosa ule msukumo aliokuwa nao.
Some Jesus coming from heaven
Yesu yule yule anatokea mbinguni, anatokea mbinguni
to rescue his people.
ili kuokoa watu wake,
But the flesh was limitation.
lakini mwili ulikuwa ni kizuizi.
His flesh was limiting him.
Mwili ulikuwa unamzuia.
The flesh started to feel the pain before the cross.
Mwili ukaanza kuhisi maumivu ya msalaba.
He started to cry even before going to the cross.
Akaanza kulia hata kabla kwenda msalabani.
He started to feel fear.
Akaanza kuhisi hofu.
And the Bible talked that Jesus lost his strength.
Na Biblia inasema Yesu akapoteza ile nguvu aliyokuwa nayo.
He lost all of his strength.
Akapoteza nguvu zake zote.
This is the reason why Luke chapter 22 verse 43,
Hii ndio sababu Luka 22 mstari 23,
the Bible said that the angel of the Lord appeared unto him and strengthened him.
Biblia inasema malaika wa Bwana akatokea na akamtia nguvu.
The angel of the Lord appeared from heaven.
Malaika wa Bwana akatokea kutoka mbinguni.
That is the Holy Spirit coming to Jesus to strengthen him, to bring back the passion, to bring back the zeal for the cross.
Na huyo ni Roho Mtakatifu anakuja kwa Yesu ili kumtia nguvu, ili kurudisha ile hamu, ile kurudisha msukumo kwenda msalabani, kwamba Yesu lazima uende msalabani, lazima uende msalabani,
That Jesus, you must go to the cross. You must go to the cross. Because after the cross you will be glorified.
kwa sababu ule msalaba ndiko utakapo kutukuzwa.
After the cross you will be glorified after the cross.
Baada ya ule msalaba utatukuzwa
And his strength, and receive strength.
na utapokea nguvu.
Jesus received his strength again.
Yesu akapokea nguvu tena.
I decree and declare in the name of Jesus that may you receive strength in the name of Jesus.
Ninatamka tena kwa jina la Yesu, upokee nguvu uliyopoteza katika jina la Yesu.
That may you receive strength in the name of Jesus.
Upokee nguvu katika jina la Yesu.
May you receive the strength in the name of Jesus.
Upokee nguvu katika jina la Yesu.
May you regain your zeal in the name of Jesus.
Urejeshe ile hamu na msukumo wako katika jina la Yesu.
May you regain your passion in the name of Jesus. Regain your passion in the name of Jesus.
Rejesha hamu yako katika jina la Yesu.
May you regain your spiritual in the name of Jesus.
Urejeshe njaa yako ya kiroho katika jina la Yesu, kwa sababu ni wakati wa kuinuka.
Because this is your time to arise. I tell you that this is your time to arise.
Huu ni wakati wako wa kuinuka.
One more step, one more step, one more step.
Hatua nyingine mbele, hatua nyingine mbele, hatua moja mbele, hatua nyingine mbele.
One more step, one more step. God is about to answer your prayers.
Mungu anataka kujibu maombi yako.
God is about to rise you up.
Mungu anataka kukuinua.
God is about to rise you up.
Mungu anataka kukuinua.
God is about to make you someone.
Mungu anataka kukufanya mtu fulani.
I say arise, arise, arise.
Nasema inuka, inuka.
The Lord is with you, almighty man.
Bwana yuko pamoja na wewe mwenye uwezo.
I say God is with you, almighty man.
Mungu yuko pamoja na wewe.
God is with you, almighty man.
Mungu yuko pamoja na wewe.
Arise, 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 arise.
Inuka, inuka, inuka.
And receive strength again.
Napokea nguvu tena.
Receive your zeal again.
Pokea hamu yako tena.
Receive your passion again.
Pokea hamu yako tena.
Receive the passion for prayers.
Pokea nguvu ya kuomba.
Receive the passion to serve God.
Pokea kiu ya kumtumikia Mungu.
Receive the passion to become fire, fire, fire.
Pokea hamu ya kupokea nguvu.
You shall rise, you shall rise, you shall rise.
Utainuka, utainuka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Can you speak in tongue for 2 minutes, 2 or 2?
Hebu nena kwa lugha dakika mbili.
Speak in tongue, rapasike. Speak in tongue for 2 or 3 minutes.
Hebu nena kwa lugha dakika mbili tatu.
Rapasiki kaboria. Shalama supekete.
Jandebaria baleketa sema labrekata kalabado jendebariga
Sinamantekem. Siakampori baba siki. Shataparos. Rimemesiki miatora. Give me strength, O God.
balakato.
Give me strength, Yahweh.
Nipe nguvu Bwana.
Shana makos.
Bareka lebrakata kayandakato.
Repesiki kakoria. Shekerebesika. God is speaking to someone here. God is speaking to someone here.
Baba, ongea na mtu. Mungu anaongea na mtu hapa.
God is speaking to someone.
Mungu anaongea na mtu.
That one more step, one more step.
Hatua nyingine mbele,
One more prayer, one more prayer.
maombi mengine, maombi na kwenda kukuinua.
I'm going to rise you up. The Bible said those who wait upon the Lord shall renew their strength.
Biblia inasema wale wamngojea Bwana watapokea nguvu, watapokea nguvu kama robada ramasi lebo.
Shall renew their strength. Yamasi pakaropesiki. Yanamasuyanamanta. I receive the strength to mount with wings like an eagle.
Ninapokea nguvu kuinuka tena, ninapokea nguvu
I receive the strength to mount with wings like a flying eagle.
ili kupaa kama tai.
Oh God, give me strength, give me strength.
Bwana nipe nguvu, nataka kwenda,
I don't want to lose. Hey, use the rise, use the rise.
nataka vijana inuka, vijana inuka, inuka.
Sharamasupe keberiasiki. Shoneme siki rabombo yasiki.
Lebreka damada serekebeta baria lebrakadamandekebe galabratosama.
Shenimanta kamos. Repesiki kakoria masata. I receive the zeal for fasting and the prayers. I receive the zeal for the word of God.
Ninapokea njaa ya maombi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Rabababa, tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Similitude.